Kaa vizuri Tanzania Prisons, lakini bado hatari hajaondoka sawa sawa. Ramadhan Chombo amechezewa ndivyo sivyo, ni foul kuelekezwa Tanzania Prisons.
Makosa ambayo anaendelea kuyafanya, matumizi ya nguvu nje ya 18. Faulo ya pili mfululizo inafanywa na kijana Cleophas Mkandala, kiungo nambari 8 huyu. Ameingia vibaya kwa Ramadhan Chombo Redondo. Akili ni kubwa sana kwa mtu kama Ramadhan, pia hivyo Mapunda huku.
Saleh Abdallah, nafasi bado, nafasi weka tena ndani kule, Ramadhan Chombo Redondo hakika ameendelea kuwa mwiba na ameendelea kuonesha ukongwe na ubora wake kama kisu cha buchani ambacho kinazeeka na makali yake. Ramadhan Chombo Redondo anaiandikia African Lyon bao la kuongoza katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam dhidi ya wajelajela Tanzania Prisons. Mpira wa marejeo ambao umekwenda kutumiwa
Mpira wa kutenga ambao golikipa tulikuwa tunamsifia kwamba Tanzania Prisons ina golikipa wengi wazuri, lakini Prosper Kiaini anafanya kosa ambalo linaigharimu timu yake baada ya kutengeneza ama kuseti black ile mpira uliopigwa na Saleh nje ya 18 akautengeneza kwa kutema rebound inayomkuta Ramadhan Chombo Redondo. Anaandika bao la kwanza dakika ya 12 ya mchezo, lakini vile vile ni bao lake la tatu toka ajiunge na
kwa mpira ule. Jabir Aziz anaukamata sasa, Cleophas Mkandala, Juma Ismail Aziz katika nafasi ya kioverlap upande wa kuliweka mpira moja ndani, kuna nafasi leo. Adam Adam at last finally anaandika bao la kusawazisha kwa Tanzania Prisons. Alifunga bao la kufutia machozi dhidi ya Singida United pale na Mfua, na leo hii akiandikia bao la kusawazisha Tanzania Prisons kutokana na nafasi nyingi ambazo zimetengenezwa na nyingine akionekana katika nafasi ya kufunga ila alikosa. Hii haikuwa miongoni mwayo.
Ismail Aziz kwa kasi nzuri saizi upande wa kulia ameenda kuupiga mpira wenye kasi kwenye njia na Adam Adamu anaenda kuambia mliniona wa nini? Sasa nataka niwaoneshe thamani yangu. Bao lake la sita msimu huu katika ligi akiwafunga timu yake ya zamani African Lyon. Ni zamo ama ni zao la Azam Academy na ligi kuu kwa muda mrefu zaidi amecheza kwenye kikosi cha Tanzania Prisons. Adam Adamu bao lake la sita msimu huu anaweza kuwapita ama kuwapiku walinzi wakati wawili wa African Lyon.
Ezekia Mwashilindi kapasi moja ya kupenyeza, anashindwa kupenya ile. Chudu Fred, Michael Ismail anaweka ule mpira kwa Jeremia Juma, anaweka mpira moja ndani kule, anatoka mlinda mlango amepishana nao, wakilaumiana wenyewe wakati mpira tayari umekwisha jaa kunyavu, wakiselebuka sasa Adamu Adamu na Tanzania Prisons. Salum Kimenya akitoa ushirikiano katika kucheza hiyo, ikiwa ni kushangilia bao la pili ambalo analipata Tanzania Prisons namna hiyo, na Jeremia Juma akija kuintroduce na namna nyingine ya kushangilia,
Mpira umepigwa kutoka upande ule ule. Golikipa, haya ndio makosa ya kukosa uzoefu tunaweza tukasema. Alijaribu kwenda kuutokea ule mpira akaukosa, ukamkuta Adamu Adamu ni maeneo ya kifua, akaukosa ule mpira golikipa Adamu Adamu aliupangusia kwenye kifua cha Adamu Adamu, lakini Pato Ngonyani pamoja na wenzake wanalalamika kwamba ametumia mkono.
aliupangusia kwenye kifua chake.